Risala kwa Baba Paroko wa Kanisa Kuu Padri Gaula wa Jimbo Katoliki Dodoma, Agosti 24 mwezi wa 8 2024. Kwa upendo wa Kristo. Mpendwa Baba Padri Gaula, tunakushukuru kwa Mungu kwa upendo wako kwetu, kwa kutujalia uhai na kutupa kibali cha kufanya yote kwa sifa na utukufu wake. Tunamshukuru kwa kutufikisha siku ya leo na hata kufika salama hapa Bihawana Seminari. Mpendwa Baba Padre Gaula, kwa namna ya pekee tunakushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wa kuwa nasi siku ya leo na kuadhimisha misa hii. Mungu akubariki sana. Pia tunawashukuru viongozi halmashauri ya walei jimbo, viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya jimbo na wote mliofika mahali hapa kwa kuja Bihawana Seminari kushiriki adhimisho la misa takatifu pamoja nasi. Asanteni sana. Mpendwa Baba Padri Gaula, sisi ni WAWATA wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunafanya utume wetu kwa kufuata mpango kazi tuliouandaa kila mwezi Agosti ya kila mwaka. Tumekuwa tukifika hapa kuwategemeza waseminari wetu kwa kushiriki ujenzi au ukarabati na mahitaji mbalimbali. Na hivi leo tumefika hapa Bihawana kadri ya mpango kazi wetu. Pia tunafanya utume huu kwa kufuata maelekezo ya Mama Kanisa pamoja na maelekezo ya Baba Askofu kwa kuzingatia ushauri wake. Mpendwa Baba Padre Gaula, tunawashukuru mapadri, walimu, wafanyakazi wote na wenye mapenzi mema kwa kushirikiana nasi katika kuwalea vijana wetu wa hapa Bihawana Seminari. Tunaomba umoja huu na ushirikiano uendelee kila itwapo leo ili kuifanya kazi ya Mungu kwa mshikamano mkubwa. Mpendwa Baba Padre Gaula, kila tunapokuja Bihawana Seminari tunawaletea waseminari mahitaji mbalimbali ya lazima kadiri ya Mungu alivyotujalia. Pia mwaka huu tumefanya hivyo, tumeleta mahitaji ya lazima kwa waseminari pamoja na vyakula mbalimbali. Tumeweza kununua viti kwa kuona umuhimu wa watoto wetu kukaa wakati wa misa. Hii ni mwendelezo wa kile tulichokianzisha mwaka jana. Kwa sasa tuna tenti 6 na viti 210. Mpendwa Baba Padre Gaula, tulipopokea ombi la Baba Askofu la kutuomba tujenge bwalo kwa ajili ya waseminari, tumeanza kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwalo hilo ambalo mwaka huu tuliombwa kuchangia kiasi cha shilingi Tanzania shillings milioni 20. Tuna imani tutaweza kwa kuwa nia yetu ni kuleta mabadiliko ya kiroho na kimwili kama tulivyosema mwaka jana tukiwa hapa Bihawana Seminari. Pia tunaahidi kufuata maelekezo na utaratibu uliotupatia kupitia kwa Baba Askofu katika ujenzi wa bwalo hilo ili kuepuka changamoto zisizo za lazima. Tunaomba Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanae ili tuweze kufanikisha haya. Mwisho, tunawashukuru tena viongozi wa WAWATA ngazi ya jumuiya hadi dekania kwa jitihada zao katika utume na WAWATA wote kwa ukarimu wao. Tunawashukuru viongozi wote wa halmashauri ya walei, jumuiya, parokia, dekania, jimbo na viongozi wote wa vyama vya kitume kwa kushirikiana nasi katika utume wetu. Na Mungu wa mbinguni awakirimie kila lililo jema. Pia tunamshukuru makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei ambaye ni mlezi wa vyama vya kitume jimbo kwa ushauri wake na kutembea nasi katika utume wetu. Nawashukuru mapadri, watumishi na wote walioshiriki adhimisho la misa hii takatifu.
Tunakushukuru wewe kwa upendo wako mkubwa kwetu. Mungu akupe afya njema kila iitwapo leo na nguvu za kutimiza majukumu yako. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Mama baba zetu, juzi tulipata msiba wa mwenyekiti wa parokia ya Chalinze. Naomba WAWATA wote tusimame kwa dakika moja. Tumemzika mwenzetu jana huko Kondoa, tungekuwa naye leo mahala hapa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Asanteni. Mwenyekiti wetu wa Chalinze alikuwa anaitwa Eva Hansi. Kwa hiyo na alikuwa kwenye maandalizi ya kuja kutegemeza waseminari leo. Basi nina maneno machache ya kuzungumza na wamama kwa kifupi kabisa. Kama mlivyosikia taarifa na risala yetu iliyosemwa hapa, tunaendelea kuwashukuru. Lakini kuhusu groto tulitoa taarifa kwenye kikao cha dekania. Tunashukuru, tunamshukuru sana Baba Gombela ambaye ni paroko hapa. Tutakapokuja mwakani tutaikuta groto iko tayari. Tupige makofi kwa Mungu. Lakini jingine, tumepewa jukumu la kujenga bwalo. Tutajenga WAWATA, lakini na watu wengine watajenga. Msije mkasikia kule mkasema tuliambiwa WAWATA tu. Kwa hiyo tutajenga bwalo, tutapewa sisi sehemu yetu ya kuchangia. Na leo Mkombozi Benki wako hapa, na sasa hivi kuanzia leo desturi yote, michango yote itaingia kwenye account, na katika kila ujenzi kutakuwa na kamati itakuwa inaratibu na kusimamia, lekta akiwemo, lakini pia masista mlezi, lakini pia wale watia sahihi watakuwemo, wahusika wale baba askofu tayari ameshawateua. Mimi niendelee tu kuwashukuru sana WAWATA kwa haya makuu tunaoendelea kuyatenda katika kanisa. Hatupotezi, tunawekeza. Kila mmoja atukumbuke kwamba amewekeza kiasi gani ndani ya kanisa. Tunafanya mambo makubwa sana katika jamii, naendelea kuwashukuru pia. Lakini basi mambo ya kiroho pia tujikite. Leo huwezi kujua zamu ya nani kesho. Nimeweka nini mimi Mama Mala katika imani yangu? Katika kanisa langu nimeweka nini? Nimewekeza nini katika jamii, katika ule umoja, upendo? Basi mimi niwaase wamama wenzangu, kila jumuiya, parokia, tuwatambue wamama wahitaji, tuwatambue wamama wagonjwa, tuanze na utoaji katika jumuiya zetu, vigango, hata parokia. Sisi ndo wafadhili wakubwa katika familia, katika wagonjwa ambao tuko nao pale karibu. Lakini pia tumeaswa kumsaidia mtu, tusiangalie tu mama Mkatoliki. Jirani yako yeyote mahala uliko pale umsaidie. Sasa hivi hatuna tena fedha inayotoka ya msaada huko, ni sisi wenyewe ndo msaada. Tusaidianeni. Lakini mimi tu basi niombe wakina mama wenzangu, jambo jingine la upendo, basi tupendane kwa dhati. Una jambo limekufikia la kanisa, usilijibu bila kupata majibu sahihi Kutoka kwa anayelifahamu. Kama ulifahamu usilijibu kabisa. Lakini basi naomba, haya ni maagizo ambayo yametoka katika kikao chetu cha kichungaji cha tarehe 16. Yale magrupu yote yako ndani ya parokia, mama paroko waingie mle na walezi wale masista wako wa zile parokia. Makatibu mko hapa, wale wenye magrupu yote, liwe grupu la jumuiya, usimwache paroko wako kwenye hiyo parokia. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ambao mababa wanayashangaa. Kwa hiyo tumeaswa katika kila grupu, grupu la dekania, dekano lazima aingie. Na haya magrupu tutaanza na magrupu ya parokia maparoko, lakini katika jumuiya paroko husika aingie pale. Lakini kama kuna mapadri wawili sio mbaya, waingie hata watatu, hakuna shida. Kuna mambo ya kiroho tunasaidiana pamoja. Hii mitandao ina uzuri lakini ina ubaya wake. Tumsifuni Yesu Kristo. Tusaidianeni sana kwa hilo. Lakini basi naomba niseme kila parokia iwatambue walimu wote wastaafu, iwatambue walimu wote wastaafu na majina yawakilishe kwa jimbo, ili basi na sisi tuweze kuwaita tufanye nao semina, waweze kutusaidia kufundisha mashuleni. Lakini si walimu tu, hata wale wamama wastaafu wenye mapenzi mema tuwatambue kila parokia, tupate majina, tukae nao, tuzungumze nao, basi tuweze kufanya utume huu kwa upendo kabisa. Sina mambo mengi ya kusema, naomba tu tukumbushe misa ya shukrani ambayo itakuwa mwezi wa 11 tarehe 16, dekania ya Paulo Msalaba, parokia ya Kaindege. Tukutane pale pamoja kwenda kumshukuru Mungu kwa mambo yote yanayoendelea kutujalia. Ile pumzi tu Mungu ametujalia. Wengine hawapo hapa, hitaji kufika mahala hapa. Tuendelee kuwaombea watoto wetu, tuendelee kuwaombea watoto wetu wakubwa. Nafikiri mnawafahamu watoto wetu wakubwa, tusiwaache. Mungu ni mwema. Tuwaombee watoto wetu wakubwa, tusiwaache kuwaombea. Wakirudi wamechelewa, wameenda kutafuta, lakini pia wameenda kutafuta mambo nyingi za kuja kutueleza. Tuwafungulie kwa wakati, na akifungua mlango piga magoti, tumuombee mtoto wetu mkubwa kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Jingine naomba tuwaase wakina mama. Tuna maji mazuri, tuna maji yenye baraka, tuna maji yenye nguvu, tuna maji yenye mvuto. Kuna maji yanayemfanya mama hazeeki kimwili na kiroho. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Tunafuata ya nini hayo mengine ambayo hayafai kabisa? Na tumeambiwa kuna wamama wa Katoliki wanayo ndani ya nyumba wanauza. Mimi naomba tukague wenyewe. Ukimbaini mama Mkatoliki anauza hayo maji mengine, tupewe taarifa sisi viongozi. Lakini pia UWAKA mtusaidie. UWAKA mtusaidie majumbani. Kwa upendo wa Kristo. Maji ya Mwamposa. Kwa upendo wa Kristo. Na wakina baba mtusaidie, wale wakina mama wanaosafiri wanaenda kuyaleta mafuta na maji wanayauzia Wakatoliki na wao ni Wakatoliki. Mtusaidie kuwabaini mababa paroko wapo, viongozi akamala husika wapo. Sisi viongozi jimbo hatuwezi kumulika kila mahala. Naomba tupewe taarifa, taratibu zifuate. Haya ni maagizo ya kikao cha kichungaji na walioagiza wako mahala hapa. Kwa upendo wa Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nimeona niyaseme wapo, wajue kabisa ujumbe umefika. Nimesema mimi, nimemaliza, nimetimiza sehemu yangu. Jingine, wakina mama, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Tumeaswa wakina mama wa Katoliki Thubutu, tuwe wajasiri, tusimame kugombea nafasi mbalimbali. Kanisa limetutuma, sio kama Mama Ala anasema. WAWATA wakina mama mnisikilize, mnaongea nikiongea. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo natimiza wajibu. Utakuta mtaa mwenyekiti, wajumbe, likitokea jambo nimemalizia hapo. Nawatakia kila laheri. Naomba tukagombee nafasi zozote. Kama una uwezo, kama una uwezo, mshawishi mwanamke yeyote mwenye uwezo anayeweza kusimama akagombea akashika nafasi yeyote, ili basi kanisa na mambo mengine yaweze kwenda mbele. Nawatakia majukumu mengi, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa